KNCCI linalenga kuandaa kongamano la kuwataka wagombea wa kisiasa kuandikisha mkataba wa kudumisha amani katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa. Elvis Kosgei yuko mjini Eldoret na maelezo zaidi.
Naam, tumekita kambi hapa mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo hii leo wadau kutoka sekta mbalimbali wakiongozwa na shirika la kitaifa la biashara na viwanda, yani KNCCI, pamoja tuna wadau mbalimbali, nia dhima kuu ikiwa hasa kudumisha amani, hasa katika kipindi hiki ambapo taifa linajiandaa mahususi kwa uchaguzi wa Agosti 9. Nia vile vile ni kuwataka baadhi ya wagombea na wale wawaniaji kuhakikisha kwamba wanaweka ule mkataba wa amani, hasa katika kipindi hiki ambacho baadhi tu ya wagombea wamekuwa wakitafuta uungwaji mkono miongoni mwa Wakenya. Basi nitazungumza na viongozi ambao walifika hapa siku ya leo, watuambie, je, labda itakuwa ni tarehe ngapi, watawafikiaje wagombea na ni kwa nini hasa wameamua kuwahusisha wagombea moja kwa moja. Wacha tuanze na wewe. Naona kwamba mumekuwa na kikao tangia mida ya asubuhi. Nia na madhumuni haswa yatakuwa ni yapi?
Kwa majina naitwa Sheikh Mudri Karama, mimi ni mwakilishi wa Baraza Kuu la Waislamu katika gatuzi la Uasin Gishu, na lengo ambalo kwamba sisi tuliojumuika leo pamoja na washikadau wote, haswa haswa tumeweka jumuiya ya viongozi wa kidini ambao kwamba tuko na upeo katika taifa la Kenya, ya kuwa sisi ni wachungaji wa kila mtu, hata wanasiasa wenyewe wakitaka kupata maoni ama kupata chakula cha roho huwa wanakuja kwetu. Madhumuni ya kongamano hili tumejumuisha pamoja na sekta mbalimbali ili tuoneshe mifano kwa gatuzi zingine. Lengo la kwanza ni kusahihisha ama kuweka sahini kwa mkataba miwili ambao kwamba muhimu. Mkataba wa kwanza kabla jambo lolote ni mkataba wa kueneza amani, haswa haswa kwa kuwa sisi tumewekwa nembo ya nyekundu, yani red spot katika gatuzi hili la Uasin Gishu, ya kwamba safari hii tarehe 15 tutajumuisha kila ambaye kwamba anaomba cheo kutoka seneta mpaka wa chini wake waweke sahihi ya kuwa wao watakuwa wanaeneza amani katika hii mambo ya kampeni zao zote mpaka wakati wa uchaguzi. Sahihi ya pili ya mkataba ni kwa mara ya kwanza mashirika ya Kiislamu na ya Kikristo kuungana pamoja na washikadau wengine katika kuonesha kwamba gatuzi letu tutakuwa na wananchi ambao kwamba wataka utendakazi ambao kwamba kwa mfumo wanaotaka wananchi wa gatuzi la Uasin Gishu. Kwa hivyo hii ndo lengo ambalo kwamba lilotujumuisha sisi, na hatujakaa leo. Katika kila jambo ukiona volea ujue vimeundwa. Tumekaa kwa muda wa takriban miezi miwili, namna gani tutaleta watu pamoja na namna gani tutaonesha kuwa ni kiigizio chema kwa gatuzi lingine.
Asante sana. Labda majukumu ya KNCCI ama shirika la kitaifa la biashara na ustawi itakuwa ni lipi?
Kwa majina ni Willy Kenei, mimi ni mwenyekiti wa shirika la wanabiashara katika kaunti la Uasin Gishu. Kwanza ningependa kusema jukumu letu kama Chamber of Commerce ni kuleta environment mzuri ya kufanya biashara, na katika hii environment ya kufanya biashara pia amani ni ya maana sana. Ndio hivyo sasa, siku ya leo sisi tumekuja kushikana na washikadau wengine ili kuhakikisha kwamba tuko na amani kabla ya uchaguzi na pia baada ya uchaguzi, sababu ili biashara iendelee lazima tuwe na amani.
Kwenye masuala yanayofungamana na biashara, je, biashara huwa inaathirika kiasi gani hasa kwenye kipindi cha uchaguzi?
Katika kaunti la Uasin Gishu sisi tuko na experience ya lile mwaka wa 2007, 2008, na nataka kusema kwamba biashara ziliathirika sana. Kuna biashara ambazo ziliweza kubomolewa, zingine zikachomwa, na hata sisi kama wanabiashara tuliumia sana. So that's why leo sisi tumekuja hapa kama wanabiashara, sisi ndio tumechampion, na sisi kwa niaba ya wanabiashara tunataka amani, sababu tunajua sisi wanabiashara huwa tunaumia zaidi kuliko watu wengine wote. So sisi kama wanabiashara tungependa kuwarai wananchi wa kaunti la Uasin Gishu kudumisha amani, na pia aspirants ambaye sisi tunataka aspirants Katika ile tarehe ya 15 mwezi huu wakuje waweke sahihi hii mkataba ya kusema kwamba watafanya kampeni zao kwa amani na pia wataongoza kwa amani.
Asante sana. Wacha tusikie sauti ya mwanadada. Wanakuita nani? Mchango wenyu utakuwa ni upi kwenye kongamano hili?
Jina langu ni Mchungaji Grace Rugut, na katika mkutano huu ama kongamano hili nimekuwa mwenyekiti wa kuwaleta pamoja viongozi ambao wanawakilisha sehemu mbalimbali katika safari hii ya kuhakikisha kwamba tunaweka amani katika Uasin Gishu County. Na lengo letu ni kwamba tunataka kuleta all stakeholders pamoja ili tuweze kuhamasisha watu wa Uasin Gishu kuhusu amani. Isitoshe, ni jukumu letu kama mashirika yasiyo ya kiserikali pia kuhakikisha kwamba tunatembea pamoja katika kuhakikisha na kuhamasisha watu kuhusu kuweka amani, na hasa wakati huu wa uchaguzi. Wale ambao wanawania viti mbalimbali ni kwamba ni viongozi wetu, na tunataka kuwaelekeza na kutembea pamoja na wao katika kuhakikisha tumeweka amani katika Uasin Gishu County. Na itakapofika tarehe 15, kama jinsi wenzangu wamesema, ni kwamba tunawarai waweze kufika ili tuweze kuungana pamoja kuweka Uasin Gishu iwe kaunti ya amani.
Asante sana. Tukielekea kumalizia, karibia hapa mchungaji, wanakuita nani?
Asante sana. Naitwa Mchungaji Simon Kipkogei Kimutai kutoka National Council of Churches of Kenya. Siku ya leo katika mkutano wetu washikadau wote tumekubaliana kwamba wanaowania viti ya useneta, ugavana, kina mama wote ambao ni women representative na wale wa ubunge, maeneo sita ya ubunge hapa Uasin Gishu watakuja tarehe 15 kuweka sahini ya kwamba nakubaliana na amani na yale yote ambayo nimeahidi wananchi wa Uasin Gishu nitawatekelezea, na kama hatatekeleza basi sisi tutakuwa na lengo lingine la pili kama wananchi kuambia kwamba haujafanya kazi ambayo ulituahidi, basi wapaswa kurudi nyumbani. Na kwa upande wa amani ni kwamba kaunti yetu inapenda amani, na kile maneno ambayo tulisikia kwamba kaunti yetu ni one of the hotspot, pengine tu ni kwa sababu ya historia ya 2007, lakini kwa sasa hii ndio mikakati ambayo tumeweka kuhakikisha kwamba tutadumisha amani kwa kuweka sahihi.
Asante sana. Suleiman Yeri, nilidhani na Kiswahili lakini naona kwamba kuna Mswahili ndakindaki hapa.